Inatembea na bado umekaa hivyo.
Yes.
Hiyo ndio kukosa maarifa, sio deliverance.
Yes.
Wacha kusida ukienda mbali ati ninangojea prophet kutoka Amerika anakuja aniwekelee mkono anitoe mpepo. Hapana, pepo inaweza tolewa mpaka na mtu mdogo. Hata huyu mtoto anaweza toa pepo, sababu kutoa pepo sio spiritual gift.
Amen. Yes.
Hiyo ni ya wale wameamini.
Amen.
Mkiamini mtafukuza mpaka mapepo.
Ndio. Mapepo.
Kwa hivyo mtu yoyote akiamini anaweza kufanya deliverance.
Amen.
Kile unahitaji sio deliverance ya mapepo, maana sio ati ni pepo uko nazo, ni maarifa umekosa.
Yes. Ndio. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Sema kuanzia leo sitakaa kama nimenyeshewa.
Kuanzia leo sitakaa kama nimenyeshewa.
Mwenye amenikamata kwa anga ataniachilia.
Mwenye nikamata kwa anga ataniachilia.
Imagine usiku ya leo nimeshangaa, niliamka kuomba, baada ya kurudi kwa kulala nikaletwa hapa, vile tu mko, hata nashangaa. Nimekuja nikaona vile mumekaa, nikaona hawa vile wamekaa, nikashangaa. Unajua ni kwa nini? Nikiwa nahubiri, ogo ndirahoya, ndirahunjia.
Ndio.
Nikiwa nahubiri hivyo na waona vizuri, si ni chama? Si ni charity?
Yes.
Si ni my daughter? Naona wamebadilika, wanakuwa tososo, tososo miaka kama 100. Kasoso kana shoka. Kasoso kana ngorota. Kaguka kana ngorota. Tena hiyo kitu inaondoka. Siongei kuhusu wako hapa. Naongea mpaka nyinyi. Nakaa tena narudishwa. Vile tu mumekaa mnaanza kuwa wazee.
Ndio.
Miaka ngapi? Kama 100. Nauliza Mungu, Mungu unataka kusema nini? Hawa wameridhishwa majina ya babu zao, ndio imewakalia, wanalala mchana, mawazo inachukuliwa, soso anabadilika, anakuwa kijana, wanabadilika, wanakuwa wazee. Kwa hivyo kile kimewafunga ni majina yale wamebebeshwa.
Ndio.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Kwa hivyo wengi wenu shida iko kwa majina, ndio maana unaona saa zingine unabadilika ukiwa kwa kanisa, unaanza kufikiria, mawazo yako inaenda. Kwa hivyo iko jina umeitwa limebeba mgogoro wa mambo mingi, na yote iko kwa mawazo.
Ndio.
Amen.
Ukiwa kwa kanisa, ukitoka kwa kanisa, hakuna kitu unaelewa, maana soso anakuambia rara, unasikiliza nini? Ukaa anaingia ndani, anainuka, anakuambia sasa nini unasikiliza? Tuko pamoja?
Yes.
Sema fire.
Fire.
Soso chomoka.
Chomoka.
Ukaa chomoka.
Ukachomoka.
Tuko pamoja?
Amen.
Yes.
Na hiyo msiichukulie na mchezo, sababu ndio maana mnaota na hao wasoso. Ndio maana mnaota na hizo nyumba za zamani.
Yes.
Mnaambiwa aje na Mungu, ndani yenu mumebeba majina ambaye iko na shida ndani yake.
Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Hiyo mjue, maana tutaikemea leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo tukaongea kuhusu madhabahu na hatukumaliza.
Ndio.
Tehamwe.
Yes.
Hatukufanya nini?
Hatukumaliza.
Yale hatukumaliza. Ukiwa na madhabahu katika familia, nataka niingie kwa majina lakini wacha nimalizie. Ukiwa na madhabahu kwa familia yenu, huwa mnaota demonic dreams. Ndoto zile mnaota ni za mapepo.
Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Yaani unaota ndoto fani fani, kuku imezaa ng'ombe. Tuko pamoja?
Yes.
Ng'ombe imebadilika imekuwa punda. Si hizi ndoto zimejaa hapa.
Yes.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Tuanze hapa na microphone mpaka watoto. Unasikia mtoto anaota ndoto fani fani. Hii inatoka wapi? Kwa sababu ya madhabahu katika familia. Kuna mambo imekuzuilia, sio pepo mingi, sio demons.
Ndio.
Hapana, ni maarifa umekosa ya kuondoa ile shida iko ndani ya maisha yako.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa na madhabahu kwa altar, kukiwa na altars kwa familia, ndoto unaota ndoto moja na ndoto fani fani.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Kutoka hapo Biblia inasemaje? Kuna family altars, si ni kweli?
Yes.
Wazazi wetu walikosea, sisi saa hii hawako, nani analipa?
Ndio. Ni sisi.
Kwa hivyo unalipa kitendo guka alitenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ancestors altars, hao walikuanga miaka mingi, lakini saa hii hawako nao.
Si ndio?
Yes.
Hata wao sahi hawako, yote ni wewe umebebeshwa. Ile struggle uko nayo Nairobi, hakuna mrogi wa Nairobi amekuroga. Wengi ni madhabahu umekutana nayo, na madhabahu inaongea. Na tukasema hapa tena, nikasikia chini ya madhabahu watu wanafanya nini?
Wanalia.
Wanalia. Kusema namna gani? Kama kwenu kuna madhabahu, ukifika Nairobi, demons za kwenu zinaongea na demons za Nairobi, zinaambia hizo demons, tusukumire mundu ucio kona-inĩ, finyiria huyo mtu, kwa sababu hiyo ni territory ya wenyewe.
Oh yes. Ndio. Ehe.
Haitakuja hiyo pepo, lakini itakuta ingine hapa na iambie hii ya hapa, finyiria huyu kwa njia hii.
Ehe.
Tuko pamoja? Kwa hivyo demoni za kwenu Gĩcagi zinapigia hizi signal.
Yes. Ndio. Ehe.
Huyo hata ukimuona, kwao hawaolewangwi, kwao hawaendagi ng'ambo, kwao hawatajiriki.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Amen. Kwa hivyo tuhorerie mundu ũrĩkũ?
Amen. Ucio.
Sema wachomeke mapepo yote.
Wachomeke. Mapepo yote.
Sisi sio watu wa kusimamishwa, watu wa Wednesday. Nani alikuwa hapa Wednesday? Tulisema hivi wapendwa, sisi sio watu wa kuwekwa kando.
Oh yes.
Tuliona mtu mmoja alisimamishwa kwa barabara na gari ikafanyiwa hivi mkono.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo nyumba alikuwa anajenga haikuendelea, kwa sababu katika ndoto amesimamishwa na spiritual traffic officer.
Yes. Ndio. Traffic.
Tuko pamoja? Kwa hivyo hata wewe ni kuzimwa ulizimwa.
Yes. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema leo tutaonana na wao, tutaonana kwa jina la Yesu.
Leo. Tutaonana na wao. Na wao. Amen.
Leo ni lazima uachiliwe, kwa sababu kile ambaye kimetuzuilia watu wengi sasa hauelewi shida ilitoka wapi.
Amen. Ndio. Yes.
Sasa nataka tuingie kwa jina. Hebu uliza jirani, unaitwa nani? No mwire nĩ njũĩ wĩtagwo Kĩama, mwambie najua inaitwa Michael Bidishwa. Kwa hivyo ujue ni nini nakuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize unaitwa nani?
Unaitwa nani?
John Doria Unity etagwo atia? Ndio mũĩ etagwo Unity. Si unamjua? Nataka hiyo jina ujiulize, wewe unaitwa nani?
Ndio.
Hii jina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii jina unaitwa.
Yes.
Can you imagine? Umerithishwa jina la mtu, unaendelesha maisha ya mtu alikuwa hapa duniani.
Ndio. Yes.
Ama unafikiria namna gani? Si kuna mtu alikuwa anaitwa kama wewe Joki?
Ndio.
Si wewe umeitwa mtu mwingine?
Yes.
Susan. Si ulikuwa unaitwa? Si kuna mtu alikuwa anaitwa?
Susan.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ali Gitonga alikuwa tajiri?
Hapana.
Sema kama alikuwa mchawi.
Kama alikuwa mchawi.
Fire. Fire. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi ndoto fane fane ndio itakuonyesha mwenye ulikuwa unaitwa jina hiyo yake alikuwa mganga. Tuonyeshe mtu ambaye alikuwa tajiri na unaitwa jina yako na wewe ni masikini.
Ndio.
Tuonyeshe kama unaitwa yeye na alikuwa tajiri, uko na chemichemi ya utajiri ndani yako.
Ndio. Amen.
Kwa pamoja?
Yes.
Kama kuna kitu kimezima watu, sio kukosa deliverance, sio kukosa maombi.
Hapana. Ndio.
Nani wanaomba kama Rehoboth area hii?
Hakuna.
Tuko pamoja?
Yes.
Lakini kile mumekosa, amen, ni hekima ya kujifungua kutokana na vifungo za majina.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Sema kuanzia leo, kila jina iliyonifunga leo najitenganisha.
Kuanzia leo. Kila jina Iliyonifunga. Leo najitenganisha.
Haya, tuhamwe.
Amen.
Angalia, mtu alikuwa anaitwa jina fulani na alikufa kwa ugonjwa fulani, na mwenye anaitwa hivyo amegonjeka hiyo ugonjwa na bado ameng'ethia no arathiĩ matu-inĩ.
Ndio.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Mnaelewa ile kitu nasema?
Yes.
Ile jina unaitwa labda uliokota kwa barabara, sababu kuna watu wanaitwa majina ya wakati na majira.
Ndio. Yes.
Nyambura, Wambura, Wambua, Wanjira, Twatũgĩkĩte kwamba ciarĩirwo
Eh.
Njira.
Koguo aciarĩirwo Koinange Street. Kwa hivyo unafikiria njĩra-inĩ ĩyo aciarĩirwo athiĩ gũtheka kũu rĩu ti gũgĩtheka andũ me wĩra kana matirĩ wĩra?
Hapana. Me wĩra.
Ucoke wĩtwo rĩtwa rĩu kisha uitwe hiyo jina. Leo nataka rohoni utoe hiyo majina yote wenye walikuita.
Amen.
Nani alikuita jina yako?
Ndio.
No wagwĩtire rĩtwa rĩu wĩtagwo.
Mami.
Nani huyu alikuita hiyo jina?
Ni mama yangu.
Hiyo jina mwenye alikuwa nayo ameenda wapi? Ni hathiĩte.
Hakuna. Hakuna.
Nauliza ni wapi bali ameenda?
Hakuna.
Ena ghorofa cigana? Magari yako na ngapi?
Ana.
Nataka ujiulize hiyo maswali. Yeah. Yeye alikuwa anafanya nini? Ni hathiĩte.
Hakuna.
Leo tunatakaza jina sababu kuna watu hawaelewi.
Amen.
Kuna mchana mmoja tulikuwa tunasoma na yeye, alikuwa anaitwa Rahab.
Hapo.
Nayo jeshi tiko gĩthiĩ rĩu gũ test microphone nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ rĩu tũthiĩte youth oye wanarika wewe John tiga kũndora ũguo ũrandora na ritho rĩmwe ũguo. John ũrahinga ritho atĩa? Situpigie wanarika makofi. Jana tulikuwa na semina ya wanarika, walitoka hapa na giza. Bwana sifiwe.
Amen.
Tulianza saa 5 tukatoka hapa 6. Nao wakitoka hapa walitoka wakiwa wengine. Wanarika wako wapi? Si mliokoka jana? We. Si mliokoka upya jana? Sisemi hamko mliokoka, Kendi. Sisemi hamko mliokoka. Si mliokoka upya? Steve, ni kweli ama ni uongo? Yes. Tukaanza safari hata mwezi wa 8 tuko hapa. Sasa nikamwambia Mungu akitujalia Disemba ni Mombasa. Sema Mombasa raha.
Mombasa raha.
Sema tunanunua vinyasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jina imekuzima hata wewe ungejua Mombasa. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Nasema ni jina imekuzima hata wewe ungejua Dubai. Ni kweli kama ni uongo?
Ni kweli.
Hata wewe ungejua mpaka Taki, ungeendea nguo zako Taki. Ni jina limefanya nini?
Limezuia.
Leo tunaikanyagia chini.
Amen.
Jina huwa linaombewa.
Ndio.
Kwa hivyo kwa muda mtu anajiuliza, sasa hii jina ni kuifanya nitabadilishwa nikiwa mzee? Hautabadilishwa. Lakini kama wewe ni wa kubadilishwa, itabidi tubadilishe.
Ndio. Amen.
Lakini jina huwa linatakazwa.
Amen.
Jina linakombolewa.
Yes.
Ili utoke kwa utumwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaangalia watu kadhaa ambayo walijaribu kufaulu, haikuwezekana.
Ndio. Yes. Kweli.
Mpaka wakati Mungu mwenyewe alijilete akaondoa hii majina.
Amen. Amen.
Wewe umeitwa jina ya ukoo wako.
Ehe.
Si umeitwa jina ya ukoo?
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Umeitwa jina ya ukoo.
Oh, yes.
Kuna jina ya ukoo na jina la Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Inakuwa Isaia 45. Tuanzie hapo. Isaia 45. Watu wa Mungu, hiyo jina tunaikomboa.
Amen.
Hiyo jina tunaitoa kwa shimo.
Amen.
Nasema hiyo jina ambaye unaitwa tutaitoa katika mashimo.
Amen. Amen. Amen.
Kama umezuiliwa na jina, jina lako tunalikomboa.
Oh, yes. Amen.
Haya.
Isaya 45 verse 1. Haya ndiyo Bwana awaambiayo Koreshi, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kulia, ili kutisha mataifa mbele yake.
Sikia. Tuelewane na tuzima hiyo inalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi ndivyo Bwana anaambia nani? Koreshi, Masihi ambaye amemshika Kwa hivyo kusudi la Mungu kwa Koreshi ni gani?
Mkono. Ndio. Ndio.
Kitu ya kwanza kutiisha
mataifa mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuende tukue kitu moja. Ashas. We, kusudi la Mungu kwa Koreshi, na Koreshi ni wewe.
Amen.
Ni gani? Kitu ya kwanza ili kutiisha Kwa hivyo kazi ya Koreshi
mataifa mbele.
Ndio.
ni mataifa ifanye nini?
Amen.
Itiishwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Hiyo ndio assignment yake.
Amen.
Alafu nami nitalegeza nguvu za Kwa hivyo hatima ya Koreshi na Mungu, Mungu atafanya nini?
wafalme. Oh yes. Ndio.
Atalegeza nini?
Nguvu za wafalme.
Hata nitalegeza nguvu za
Wafalme.
Wafalme.
ili destiny ya huyu kijana iweze kutimia.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kama wafalme hawajalegeza viuno, kama hawajalegeza mifuko, destiny haiwezi enda mahali.
Ndio. Oh yes. Ni kweli.
Kuna mahali unataka kwenda, lazima kuwe na tajiri hapo ili afungue milango ya pesa.
Yes. Amen. Amen.
Twemwe katutire hamwe.
Twĩ hamwe.
Mnanielewa?
Yes.
Alafu
Ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza nguvu za wafalme ili kufungua milango mbele yake.
Ili ngoja, ili kufungua
Milango mbele
Milango mbele yake.
Mungu akiregesha milango itafanya nini?
Amen.
inafunguka.
Itafunguka.
Sasa mnafikiria ni hii milango?
Hapana.
Kuna mlango wa kwenda Ulaya, unahitaji pesa.
Amen. Amen.
Hapo ni tajiri anahitajika.
Amen.
Atoe elfu mia ngapi? Tunahitaji kununua viwanja vya kujenga kanisa.
Oh yes.
Tunahitaji nani? Tajiri, mtu ako na pesa, afungue hiyo milango.
Tajiri. Yes. Milango.
Tuko pamoja?
Yes.
Nataka tuelewane hapa, maana hii jina imekuzima, ni lazima ikuondokee.
Yes. Amen.
Sema ianze kuondoka.
Ianze kuondoka.
Sema nimeteseka na sitateseka tena.
Nimeteseka. Na sitateseka tena.
Imagine tuhorerie nyamu ici John ici iranegena. Imagine mtu alitoka tu na huko agĩũka akiuga ndũmwĩte ũguo wĩtagwo kĩrĩtwa kĩu,
Ndio.
Ndegwa.
ndũmwĩte ndegwa kana ũmwĩte
Mori.
mori andetwo hiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine mtu alikuja.
Ndio.
Shetani ni mubaya.
Yes.
Imagine anaangalia destiny ya Abraham.
Yes.
Amen.
Amen.
Na anaangalia destiny ya Sarai.
Amen.
Wanawekwa majina ya utasa wote wawili. Mpaka wakati Mungu aliangalia hawa watakuwa baba na mama wa mataifa.
Mataifa.
Mpaka wakati Mungu alikuja kubadilisha majina.
Amen.
Sarai ni tasa.
Yes.
Abraham ni tasa. Kwa hivyo mizimu ya Abraham kwa baba zake na mama wa Sarai na Sarai kwao, pepo zilisemezana hii destiny ni kali.
Ndio. Yes.
Hawa wakishikana watakuwa baba wa mataifa na mama wa mataifa. Kwa hivyo vile tutafanya, tutawapitisha kwa majina.
Yes. Ndio.
Majina ndio tutaweka uzito, ndio tutaweka utasa, wakose watoto.
Ndio.
Ndio rĩtwa rĩaku nĩkuĩte ũrogi.
Yes.
Yeah. Unafikiria mtu kuua ni mchezo?
Hapana.
Hata unasikia Soso alikuwa mchawi na unaitwa jina yake na haujajitenganisha na hiyo jina, uko katika shimo, maana limekuwekea limitation.
Eh. Yes. Kweli. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Majina ni lazima siku ya leo turama tuathi, tunatema hiyo majina na tupewe jina la Mungu.
Amen. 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 Amen.
Sema kuanzia leo, kama kuna roho inanifuata kwa jina langu, leo naing'oa.
Kuanzia leo, kama kuna roho inanifuata kwa jina langu, leo naing'oa in Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Sio deliverance umefanyiwa deliverance, sio nini.
Yes. Ndio.
Nani hata nashangaa ati ngona agaruka tuika kaguka, agaruka tuika gasusu, kwa sababu ya jina. Hata ukiwa hapa unawaza, kwani wewe hujawahi ona mtoto anaongea kama mtu mkubwa? Nini aketa tu, lakini anaongea mpaka na mafumbo. Kahiũ kohĩga-rĩ, gatemaga mwene, na nĩ mwana wa mĩaka igana?
Itatu.
Ũcio nĩ cũcũ ũraria kana nĩ mwana?
Isusu.
Sema fire.
Fire! Ithe watu ati.
Baba wa andũ ati we tiga maũndũ macio we. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunahitaji hekima, tunahitaji tu maarifa.
Ndio. Amen.
Nenda ukachambue majina yote umeita watoto wako, uanze kuikomboa.
Oh yes. Ndio.
Hakuna vile unaweza kuita mtoto wako Kamene.
Hapana. Kapendeke.
Kamene ni kusemaje? Niliona nani? Nani niliona? Sio Bua ako wapi?
Siombua, siombua.
Sio Bua ako area? Ako wapi Sio Bua?
Nako.
Ako hapa nje. Kamene ni kusemaje mama? Kamene ni kusema kuchuki.
Chukiwa.
Kwa hivyo hiyo jina kuna mahali inaenda.
Hapana.
Yaani mtu amekubandika jina Kamene. Kamene.
Kamene.
Na unafikiria watu watakupenda. Yaani umefunikwa rejection ukiwa mdogo.
Yes.
Sema fire.
Fire.
Sema Kamene.
Kamene.
Imeweza kweli. Hapa kuna Kamene. Tuachilie kombora.
We, leo tunaachilia, tunalipua.
Yes.
Yes.
Maneno ngoma tutirakua.
Yes.
Hapana.
Mimi huwezi kuniita rejection.
Mm-mm.
Unaniita rejection namna gani? Nilikuwa naangalia deliverance nyingine hata nikashangaa, nikaona mama fulani tulikuwa tumefanya deliverance hapa na ni kitambo last year. Nikaona ile pepo ilikuwa imemfuga inaitwa Kame.
Kamene.
Tulisema hata sisi tumebandike hiyo jina, atembee na rejection. Sasa umetembea hivyo ukiwa na rejection.
Eh.
Alikuwa anaenda kuuza sabuni, anarudi nayo kama hajauza kitu, kwa sababu watu wanamwambia ukagale nale, akizurulisha kwa sababu ya jina.
Sabuni. Na jina.
Tuhamwe.
Yes.
Jina yako haitakufikisha kwenye Mungu anataka uende, kwa sababu iko na limitation.
Ndio.
Tumekosa hekima, ndio maana tunaumia.
Yes.
Sasa akamwambia kuna mlango utafungwa.
Amen.
Hebu endelea, ndio ujue tofauti ya Yakobo na Israeli.
Israeli.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo parusa.
Aha. Aha.
Nitavunja vipande vipande milango ya saba na kukatakata mapingo ya chuma.
Aha. Aha. Kwa hivyo kupitia kwa hii jina Mungu ako hapo.
Ndio. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Lakini kama jina sio yako, umewekewa na pepo za kwenu, Mungu hayuko pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Weka verse, nami nitakupa hazina za.
Gizani.
Jirani.
Kwa hivyo kuna hazina ziko gizani,
Yes.
ambaye jina la mizimu ya kwenu na la ukoo halita make sure umepokea hiyo, haliwezi kubali.
Ndio. Yes. Ndio.
Hizo pepo za kwenu haziwezi kubali utajirike, sababu ndio wanagawa utajiri, wanajua ni nani atatajirika na ni jina gani litabeba utajiri.
Haziwezi. Yes. Ndio. Yes.
Weka namba 4 ndio tuende haraka kwa ajili ya, hebu soma.
Yakobo. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu.
Sikia, jina la Yakobo linasema mtumishi, kwa hivyo ni slave.
Mtumishi wangu.
Tuko pamoja?
Yes.
Sababu ya Yakobo nani?
Mtumishi wangu.
Mtumishi na nani?
Israeli.
Israeli.
Tusomee.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu.
Aha. Wewe soma vile inafaa. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule.
Wangu. Wangu.
Wangu.
Ni mtu mmoja, majina ngapi?
Mawili.
Twi hamwe?
Yes.
Ni mũndũ ũmwe, marĩtwa merĩ.
Marĩtwa merĩ.
Yakobo ni mtumishi, Israeli ni mteule na ni mtu
Yes. Mmoja.
Mmoja.
mizimu ya kwao ilimuita Yakobo conman.
Ndio.
Kukula ni shida, lazima adanganye ndugu yake kwenda kwa Laban mpaka afanye kazi struggling 21 years, sababu ya jina.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kwa sababu ya mpaka Mungu akakuja ili tuelewe Yakobo, kwa sababu ya Yakobo, kwa ajili ya Yakobo mtumishi.
Jina. Wangu.
Ya Kizungu inasemaje? Ya Kizungu inasema namna gani wapendwa? Ye, no tuthiete.
Yes.
Yes.
John wina microphone. Kana uko bila microphone? Haya. Aha.
For Jacob my servant's
Kwa hivyo for Jacob my servant.
sake.
Servant ni nani?
Mtumishi.
Servant ni nani? Ni mtumwa.
Tumwa.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Alafu
And Israel my chosen.
Israel basi ni mtu mmoja, majina ngapi?
My chosen. Mawili.
Sema fire.
Fire.
Majina ya soso.
Fire.
Toka kwangu.
Fire.
Yeah. Kwa hivyo lazima ubadilishwe jina.
Amen.
Jina lako liombewe, litakazwe, likombolewe, litoke katika utumwa wa kwenu.
Amen. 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 Amen.
Kama Yakobo hangekutana na Mungu, huyu jamaa tungemsikia mahali.
Ndio.
Yaani destiny, ako na destiny kubwa, lakini jina limemrudisha chini.
Yes. Amen.
Twe hamwe.
Yes.
Yes.
Tukijiuliza mũndũ ũcio wewe unaitwa nani? Ye? Si umuulize. Sababu tuko na watu hapa hawajui hata maana. Hebu uliza huyo, jina yako inamaanisha nini? Muulize tu.
Tukue Susani, tukue Margaret. Ona wachana na hiyo ya Githungu, ya Githungu achana nayo. Hiyo ingine unaitwa nani? Inamaanisha nini?
Mhm.
Ati Njeri, ati Wambui, ati Wanjiru, ati Wangui, ati Muthoni. Hizo majina inamaanisha nini? Wewe jina yako na hatima yako na vile unakaa mnafanana. Nani anaitwa Joy hapa? Nani anaitwa Grace? Nani anaitwa Joy? Nani anaitwa Grace? Unaka wewe unaitwa Grace. Basi jina Grace na wewe siongee juu yake. Jina Grace na wewe linafanana. Nataka ujiulize wewe. Tuhamwe.
Yes.
Nataka ujiulize, unaitwa Joy, uko na joy kwa maisha?
Ndio. Mhm.
Unaitwa Faith. Faith, imani.
Mhm.
Yaani imani yako inavunja milima.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Uko na hiyo imani? Ndio ujue udanganyifu katika majina. Naona watu ati unaona umezaa mtoto, unamuita Ronaldinho, unamuita Lucky Dube, akambĩrĩria gũthondeka kĩraikũ ũguo gekũu. Tũgĩthiĩte yo ona gakĩina nyĩmbo kaiguaga yo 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 yo. Yes. Kwa sababu ya jina umebandika mtoto.
Yes.
Lazima tuelewane watu wa Mungu.
Amen.
Maana kuna majina tunaokota na huko kwa barabara.
Oh yes.
Unaita mtoto jina la serebu na mwenye unaita ni devil worshipper.
Mm. Sure.
To tũgĩthiĩte.
Ndio.
Mũthenya ngũinũka na thayũ. Kana mũkũnjoheria mũrango-inĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii majina tunaing'oa.
Amen.
Hii majina mumeita mtoto.
Mm.
Hey, ati nĩndaciara kana ĩ, ngũgeta Eronino nĩ mũthiro. Ndigũgeta Kobedi Karanja. Ũyetagwo atĩa? Anaitwa Kobedi Karanja.
Rĩtwa no rĩtwa.
Nĩ mbũkio rĩtirĩta kũria.
Mwana.
Mwana.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Walionibandika majina naing'oa kwangu.
Walionibandika majina naing'oa kwangu. In the name of Jesus.
In Jesus' name.
Jina ni la muhimu sana.
Yes.
Jina limeshikana na kwenye unaenda.
Amen.
Jina lako liko na njia.
Amen.
Jina ndio huwa. Unajua kuna watu tutachambua hapa ushangae.
Yes.
Akina Yusufu hawangetawala Misri.
Mm-hmm. Yes.
Yusufu wakati alifika kwa Farao na akatafsiri ndoto zile walitafsiri.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili akalie V8 ya wakati huo, alivuliwa lile jina Joseph likaondolewa akawekwa lingine.
Ndio. Yes.
Unajua hivyo?
Yes.
Umeona huko?
Mm.
Hamjui? Ndio msomaga Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph hakutawala Misri akiwa na jina Yusufu.
Mm.
Hapana, aliitwa jina ingine ambayo iko kwa Biblia.
Amen.
Suleimani tulichambua hapa na nyinyi siku ingine ya Wednesday. Suleimani wakati alikalia kiti, Mungu alimbadilisha jina.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Yes. Ni kweli.
Jina yako haitaenda kwenye unafikiria.
Yes.
Imebeba mizimu ya kwenu.
Ndio.
Imezima uchawi, imebeba uchawi wa kwenu.
Yes.
Ndio maana shetani amekubandika majina ambaye ni ya madharau.
Mm.
Twĩ hamwe to tũgĩthiĩte ĩtagwo atĩa?
Yes.
Ndũmũrie cũwe kana nĩakinyire kũrĩa wendaga gũthiĩ. Si ni kweli? Ndũmũrie kana ndũmũrie guka we kana nĩathire kũrĩa wendaga gũthiĩ. Leo tu wazee, hizi majina tuliwekelewa lazima ing'oke kwetu.
Yes. Amen.
Sisi tunataka kuitwa jina la Mungu.
Amen.
Angalia jamaa anapendwa sana na Mungu, lakini anaitwa servant.
Yes. Mm.
Na huyu jamaa jina lingine anapokutana na Mungu anaitwa my elect, mteule wangu.
Amen. Amen.
Jina la ukoo linakuita servant.
Yes.
Ni kweli?
Ni kweli.
Lakini jina la Mungu linamuita mteule wangu.
Ndio. Amen.
Mungu awape jina mpya.
Amen.
Amina.
Hiyo majina ya susu, jina ya guka na ukoo, Mungu aitakasa na aioshe.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia hivi, watu wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa.
Oh yes.
Umekaa na jina lako umelibeba.
Mm.
Si kuna watu wanaitwa jina moja na wanagonjeka ugonjwa moja?
Kweli.
Ni kweli?
Sure.
Hebu angalia yule anaitwa kama wewe, muthoni wa tata rĩ, nĩ ahikire hasa ona ahika hikaga agĩkaga atĩa?
Akiumaga.
Na we muthoni we muhiku, kana we Njeri we muhiku, we Karanja we muhikani. Lazima tuangalie shida iko kwa majina.
Yes.
Vile Hakuna mchawi anaweza kusimama mbele yenu, lakini mchawi amejificha kwa jina.
Ni kweli. Mm.
Rĩtwa-inĩ tutaling'oa na mizizi.
Eh. Amen.
Sema tutang'oa na mizizi.
Tunang'oa na mizizi.
Kuna watu wanafaa watumike na
Yes.
Yes.
watumikie Mungu vizuri, wako na mwito wa kimataifa, lakini limitation iko katika jina.
Amen. Amen. Yes.
Rĩtwa tiga gũthaka narĩo.
Ndio.
Jina ni wewe.
Yes.
Mtu akienda kwa mganga aseme jina fulani, mganga anakutafuta kwa anga, anapata hiyo jina, linawekewa limitation.
Ndio. Eh. Yes. Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Kwa hivyo lazima tuchague majina yetu na tujue hii majina nani alituita.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni nini chanzo cha jina yako? Chanzo cha jina yako ilitoka wapi? Chanzo cha hiyo jina unaitwa ilitoka wapi? Yes, hatukatai. Unaitwa hivyo, unaitwa.
Ndio.
Chanzo cha hiyo jina unaitwa ilitoka wapi? Kuna majina mengine madharau. Wapendwa, kuna jina zingine tunaitwa zinatuwekea limit.
Kweli.
Huwezi ita mtu hiyo jina tumesikia hapa.
Mm.
Umuite jina rejection.
Mm.
Ate kamene. Muurage.
Mm.
Duma.
Mm.
Ha? Du.
Duma.
To tũgĩthiĩte wega.
Mm.
Na weciria mwana ũcio nĩ ũkorwo na ũtheri.
Hapana.
Mũici. Hey, tũmũhũre. Mũici ũcio.
Na mũkorekuo.
Na mũkora. Watu wa Mungu, tuate kujoku.
Mhm.
Ona wanjohie kuo.
Mm.
Hata mũrĩu wako.
Yes.
Na bado hujakomboa hiyo jina.
Mm.
Bado hiyo jina umebebesa mtoto ama mzee wako anaitwa hivyo.
Ndio.
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Ichomeke hiyo nguvu imekamata hiyo majina.
In Jesus' name.
Jesus name.
Mutitige kuona maũndũ magĩkara ithako andũ a Ngai.
Ego.
Mambo ingine si mchezo.
Mm.
Ni kazi tutafanyia hizi majina ili tukombolewa.
Amen.
Hata unajiuliza kwa nini nimefanyiwa deliverance, ninaombewa, kumbe pepo ilijificha kwa jina.
Amen. Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni nini chanzo cha jina yako? Tumeendelea?
Yes.
Jina lako tumesema linamaanisha nini? Ya, linamaanisha nini? Utafika kwenye unaenda na jina litakufikisha. Hebu niambie. Niambie. Ukisikia jina Uhuru Kenyatta, niliendetie kana ritiendetie?
Nĩrĩyendetie.
Wacha tuelewe hapa. Ukisikia jina Uhuru Kenyatta, hata wacha tu Kenyatta, Uhuru. Usikie tu jina Uhuru.
Mm.
Wewe yathi.
Ako free. Hajafungwa na kitu.
Sikia. Yeah. Inasema inamaanisha nini? Freedom.
Yes.
Nafikiria huyo mzee ni mjinga.
Hapana.
Oh, unafikiria ni mjinga akiita kijana wake hivyo?
Hapana.
Anajua meaning ya majina. Bora aregire kumuita kanyua cui.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine ni lazima tuiangalie wapendwa.
Oh yes.
Ukisikia jina tu Uhuru, kijana huyo hajawahi tembea bila gari, hajawahi kosa pesa.
Ndio. Amen. Mm.
Amebarikiwa.
Maitho maikaraga me matune nĩ ũndũ wa gũgĩceranga na athuri. Ti gũgĩthiĩ rĩu to tũgĩthiĩte, tũgĩtũgeithia athuri.
Yes.
Ti gũkĩgeithia wazee haha kĩanda.
Mm.
Alisema mkate ni 500.
Aliulizwa, wewe nawe tiga. Ati aliulizwa mkate inatokaga pesa ngapi? Akasema 100, sababu hajui bei.
Tano.
Inyuĩ mũbagĩinaga ndũngĩendia 40 mũgate ũyũ. Nĩ ũrĩa mũhinyĩrĩirio nĩ rĩtwa. Ni vile mmefinyiliwa na jina, una bargain mpaka mkate.
Yes. Mm.
Hata huyu mtoto akitumwa na 50 haulizaki kama kuna change, maana anajua ni fe.
Uh-uh. Ni 50.
Na wewe unauga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩkũhinyĩrĩirie, sababu ya vile jina imekufinya hauwezi uza 40. Anothiaga gwetha bunjika, bunjike ĩno ndũkĩendie 40.
Ina no mũgate.
Na no mũgate. Sababu ya kufinyiliwa na jina.
Oh yes.
Sema fire.
Fire.
Hizi ni pepo na lazima tunataka hekima.
Amen.
Tuwe na maarifa.
Mm.
Kũhinyĩrĩrio nĩ rĩtwa rĩa ngoma, kĩrĩtwa gĩtũraga gĩkumĩte thutha, kijina kinakufuata.
Eh. Ishindwe. Shindwe.
Toka.
Mapepo ya kwenu yaliangalia ikaona tũgũgũbandĩka rĩtwa rĩrĩ na wewe hakuna mahali utae.
Yes.
Utaenda.
Mwanake arorio mũgate umaga atĩa? Nĩ kĩndũ kuma matano, ndiũĩ wega, no nĩ kuma magana.
Matano.
Matano.
Just imagine. Sio kitu ilitushangaza. Yeah. Mtu anaitwa TV zote zimemwangalia Kenya mzima anaulizwa, na mkate umefikisha ngapi? Ona mpaka gwĩciria ni mkate ni kĩ? Mkate inakuwaga nini? Tondu wona kwa ukiona watu wako na kwashiorkor ni kwa sababu ya kukula mkate kila wakati. Koguo ũguo ndĩrakuona ũgĩthiĩ.
Ni mkate unamuona.
Yeye ajui, anajua sausage, anajua samosa na bacon. Icio nacio nĩ ndui. Tũgũkĩũria kaĩ naguo ma marĩtwa namo marĩ nĩ matũhinyĩrĩirie ĩ nginya tũrotaga na twĩ rungu rwa ũrĩrĩ, ti ũrĩrĩ yani jina imekufinyilia mpaka unaota ukiwa umelala chini ya.
Kitanda.
Msicheze na jina.
Kweli.
Jina liko na mimi kubwa sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Coke wite mwana mũici, wite mwana ucoke uige kĩbaũ hau ũgĩkore.
Mwishi. Ũgĩkĩona.
We, watu wa Mungu, uweke pesa hapo alafu ufikirie utaipata.
Hapana.
Sisi ni kazi tutafanyia majina zetu.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Nasema ni kazi tutafanyia hizi majina, kwa sababu majina imetusukuma sana.
Majina yetu. Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeona kwa ajili ya tusomee tu
Amen.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
tumehau. Ijapokuwa
Hukunijua.
Hukunijua.
nitakupa jina la.
Sifa.
Sifa.
Rudi nyuma hapa, kuna kitu nataka mchukue. Ate
Nimekupa jina la sifa,
nimekupa jina la sifa,
Amen.
ijapokuwa hukunijua.
hunijui, hukunijua. Wewe wetheirwo rĩtwa nginya nĩ mũthuri wa itũũra. Imagine mtu akiitwo Kabuere, Kabuere Njuguna, Kabuere Karanja. Majina ingine ndio imetuweka kwa shimo. Kuna mahali hatutaenda kama hatutakomboa hizi majina. Ni kweli watu wa Mungu?
Kweli.
Jina yako inategemea kwenye unaenda.
Amen.
Wewe ni mchungaji utaenda mbali, lakini jina inanizuilia.
Yes.
Wewe ni bilionea, lakini hii jina inakuzuilia kuwa bilionea.
Ndio. Kweli.
Leo tunaing'oa katika rohoni, ili malaika akikutafuta aone jina lako lile unafaa kuitwa.
Amen. Ndio. Amen.
Jina la ukoo lazima uliondoe.
Amen.
Siku moja niliwaambia hapa, ninawaambia hata last Sunday niliwaambia, nilifika kwa nyumba Mungu akaniambia, nilikuwa kwa nyumba Mungu akaninenea, nataka unitumikie dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ili jina lako uanze kunitumikia.
Amen. Amen.
Ilikuwa miaka kama 2 hivi imepita. Tuko pamoja?
Yes.
Na nikaambiwa utafanya hivi na hivi na hivi. Na nikawaambia kukuja hapa confirmation ya Mungu, nabii akasimama akakuja na hapa na akaniambia Mungu anasema utoe dhabihu hii kwa sababu anataka kukutumia, lakini jina yako iko na limit.
Limitation.
Mwenye tumeita mtu anajua watoto ama nini, lakini miaka kama 20 30 watu hawajui aliendaga wapi. Hata ndugu zake wanakufa na hakuji. Tena ujiwekelee jina gani?
Ndio.
Ũrĩhunjagia ũkĩroraga andũ ũguo, mũrandora atia? Kwa sababu jina ni ya kutukana watu.
Yes.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Utakuwa unatembea hapa kanisa, weka huko, weka na huku, weka na, kazi yako ni kutembea.
Kutembea.
Kutana na Mungu leo, akubadilishie jina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema leo nabadilisha.
Leo nabadilisha.
Yeah, limitation iko kwa majina, haiko kwa hii kile kitu imekuzuilia, iko kwa jina. Maana ukiitwa hiyo jina ya kukurudisha nyuma, demons zinakuja, zinaweza kupitia kwa watu, kwa marafiki, kwa wachungaji, lakini kusudi ni moja tu, usitumike.
Ndio. Yes. Ndio. Zitumike.
Tumike.
Usitumike. Hiyo ndio kusudi tu la shetani, usitumike.
Yes.
Hebu tuwekee Genesis 17 tukiendelea.
Tokea Genesis 17. Amen.
Amen.
Aya.
Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia.
Akamtokea
Abraham.
Sikia, nani alitokewa?
Abraham.
Jina la ukoo wao.
Ndio.
Abraham.
Abraham.
Abraham. Kwa hivyo hiyo ni jina ile alipewa ya mizimu ya kwao. Demons ya kwao.
Yes.
Ancestors ya kwao.
Yes.
Ndio walikuwa wanaitwa jina gani?
Hiyo.
Jina hiyo. Halafu
Akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jamaa alikuwa na miaka 70 na ngapi? Alikuwa na miaka 90 na Ndio anatokewa na Mungu.
99. 9. Na Mungu.
Aha, akamwambiaje?
Nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidishia sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataweka agano na Abraham. Huyo ni Abraham.
Yes.
Sio Abraham. Ni nani?
Abraham.
Ni servant. Ile tumesoma Yakobo servant. Si ni kweli?
Yes.
Halafu
Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia,
akamwambiaje?
hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi.
Hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba Lakini jina lazima tuondoe.
wa mataifa mengi. Amen.
Halafu
Wala jina lako hutaitwa tena Abraham.
Sikia, jina Abraham liko na utasa.
Yes.
Hauwezi kuzaa mataifa kwa sababu linasema limitation.
Ndio. Ndio.
Linaongea kuhusu utasa.
Yes.
Jina linaongea kuhusu limit.
Yeah.
Hawezi kupanuka.
Yes.
Hawezi.
Ndio.
Kisha wameshikana na mke wake Sarai.
Yes.
Anaitwa Guthuka. Sarai. Ndangĩtwo Sara. Sara nĩ egũtuĩka nyina wa aingĩ.
Nĩguo.
Macemania ndigiri irĩ cigana?
Igĩrĩ.
Iria itaremagwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũharũrũkia kĩ?
Watu.
Kana nĩ thegere, citagwo thegere?
Nĩ thegere.
Ti inyuĩ mwakiuga kana ngwendaga gũkiuga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikieni watu wa Mungu na msikie vizuri. Wamekutana watu wawili, lakini destiny ni kubwa sana.
Yo. Yes.
Lakini majina imewazuilia.
Amen.
Leo tunakomboa majina.
Amen.
Jina yako tunaikomboa.
Amen.
Jina za watoto wako yote tunaikomboa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Alafu wala jina lako hutaitwa tena.
Abraham.
Kwa nini hakumwambia hauna shida, wewe itwa tu hivyo, lakini utakuwa baba wa mataifa? Tuko pamoja?
Yes.
Kwa nini? Okay, uhusiano wa kesho na jina inakujia wapi? Kwa nini alimwambia hutaitwa hivyo? Nataka kukupanua.
Amen.
Lakini jina hii haliwezi kubeba mataifa. Akamwambiaje?
Lakini jina lako litakuwa Abraham.
Aha.
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Kwa hivyo Abraham haliwezi kubeba mataifa.
Yes.
Lakini Abraham liko na uwezo wa kubeba. Ile aliitwa na mababu akina baba yake Methusela.
Ndio. Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Wazee wale unasikia wako na miaka 900 walitafuta jina akina Guka, wakamuita hiyo majina na baba yake yule anaitwa Tera, si ni kweli?
Yes. Majina. Yes.
Wakatafuta jina Abraham.
Ndio.
Kisha mapepo ikashikanisha watu wawili ambaye hatima ni moja, lakini jina limitation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ni hekima ulikuwa umekosa, ni vile hukuwa unajua jina linaombewa, na kama ulikuwa unajua jina linaombewa, haukuchukua hatua ile inafaa.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Jina linaombewa, jina linatakaswa, jina linakombolewa.
Amen. Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ili utoke kwa utumwa.
Tuhamwe.
Yes.
Amen.
Hebu sikia, ukisikia jina Coca-Cola imeenda dunia mzima.
Yes.
Safaricom. Kwa nini hatusikii Vodafone, sijui ilikuwa inaitwa nini? Jeshi ya kunywa itananywa enywe muhu. Tuko pamoja?
Yes.
Wakati alienda akakuja, pombe yake yote ndio ilikuwa inasema Kenya, mpaka wakati Uhuru alikuja akaizimwaga. Na hiyo miaka kidogo alifanya hiyo kazi, alikuwa milionea kwa sababu ya jina ya pombe.
Ndio.
Mpaka marafiki zake walikuwa wanafanya hiyo kazi wakamuuliza, na mbona yetu haiendi na yako inaenda? Lakini anajua si ilitolewa jina alipewa na mapepo, enda uiite jina fulani.
Siri.
Naye wakati aliita hiyo majina, Kenya yote watu wakagoroka. Akienda Murang'a, Ukambani, wapi Kisumu, ona kuria gutanyuagwo, jeshi roiga no yang'ania kwa sababu ya jina.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo angalia jina yako sana, maana kuna jina inataka kwenda mbali sana.
Amen. Amen.
Kuna watoto wengi wanafaa kuwa wamesoma sana, lakini jina imewazima.
Yes.
Yes.
Pesa haipatikani kwa sababu umezimwa jina.
Yes.
Nitakufanya
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Aha. Aha. Aha.
Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe.
Ifikisha hapo. Agano langu nitalifanya imara kati yangu
Yangu na wewe.
Na wewe.
Yes, jina peke yake na hatima.
Amen.
Hivyo unaitwa, hautafika. Hautafika kama hutaombea jina leo.
Yes. Amen.
Kama hatutatakasa hiyo jina na tuitolee dhabihu Sunday na tubomoe madhabahu iliyojificha kwa hii jina.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wanajua gwitũ rĩtwa fulani ni rĩrĩ thĩna. Kuna mtu anajua hivyo.
Yeah. Yes.
Kwetu mtu akiitwa jina fulani, wale wote wameitwa jina fulani, hakuna mahali wanaendanga.
Yes.
Kweli.
Si ni kweli?
Yes.
Yes.
Na badala ya uchukue hatua, unakuta bado watoto wamekaa hivyo bila kutenganishwa na hiyo kitofu ya familia. Jina lako limebeba maisha ya mtu alikuanga. Kanatiku. Sisi tunaitwa jina ya mtu mwingine alikuwa hapo.
Yes.
Kagithĩ ndwĩtagwo rĩtwa rĩa mũndũ warĩ kuo.
Yes.
Ahanaga atĩa? Niwaulize tena, alikuwa namna gani? Ndio maana unaona unalala, sio wewe. Soso amefika. Soso ndagikinyire.
Yes.
Soso niokire na guka. Guka alifika. Ndio maana umeanza kulala.
Ehe. Kulala.
Kwa hivyo sio wewe.
Shushu.
Soso, enda na usirudi.
Shushu.
In the name of Jesus.
Fire.
Sema soso enda.
Shushu enda.
Sema guka enda.
Enda.
In Jesus' name.
Soso akijua utafunguliwa na neno, analeta usingizi, analeta mawazo.
Yes. Yo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa ni Abraham, utatega masikio.
Yes.
Haya, na mundu ya undu aroiga. No Abraham. Ngere mundu atoigirie ũũ. Meguru mukuomerera ndarĩ ararĩkia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuangalie maisha yetu. Na tuangalie maisha hii tunaishi na jina ambaye tunaitwa.
Amen. Amen.
Genesis 32. Leo watu wa Mungu ni vizuri tusikie neno 32 verse 22. Ndio tuende tukiingia mahali nataka tuingie. Yakobo, kwa nini alibadilishwa jina? Watu wengi hawatatimiza kile Mungu aliwaitia sababu ya hii jina. Bwana asifiwe. Unaitwa Wanjira na umesikia mahali labda ulizaliwa ni njiani. Hatukatai ni njiani, no ni njira ĩrĩkũ? Si ni lazima tuelewane?
Yes.
Sikatai nilizaliwa kwa njia na nikaitwa Wanjira nĩguo, lakini njĩra-inĩ ĩyo nĩkĩ gwekagĩrwo hau ndaciarirwo specific nĩkĩ hekagĩrwo? Angĩkorwo nĩho arogi mekagĩra somersault ũtukũ. Kama walikuwa wanakutana hapo wakifanya warm up, nĩyo njĩra yao ya gũthiĩ angani.
Yes.
Si hata wewe utakuwa unapaa huku usiku.
Yes.
Wewe utakuwa unaota ukipaa huku usiku.
Yes.
Si ni kweli? Yeah.
Naweza kuwa ukipaa ndoto zingine unakuta soso unamuona, guka unamuona.
Ndio.
Lazima tukue macho sana.
Amen.
Akaondoka.
Akaondoka usiku ule, akatoa wakesa wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11.
Huyo ni Yakobo.
Akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatoa, akawavusha moto, akawavusha mto, akafusa na vyote alivyokuwa navyo.
Mto.
Yakobo akakaa peke yake,
Fikisha hapo. Yakobo
akakaa peke yake.
Ujue hii ni safari, ametoka kwa Labani.
Yes.
Na amekimbizwa sana, akafukisha watu wake wote, lakini akaachwa pekee
yake.
Akaachwa pekee Alafu
yake. Na mtu mmoja akashindana naye
mwereka.
Mwereka hata alfajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapigana usiku yote na mtu mmoja ambaye hajui ni nani, lakini anasikia iko mtu tunapigana na yeye.
Ndio. Yes. Yes.
Jua wakati wa kutembelewa.
Amen.
Jua wakati Mungu ameshuka.
Amen.
Elewa wakati na majira.
Ndio.
Wakati kama huu, usicheze na hili neno.
Ndio. Amen.
Linaweza kukupea maarifa ya kukutoa kwa utumwa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Elewa hili neno wapendwa.
Yes.
Hili neno linaweza kukusaidia. Ni kweli?
Yes.
Yakobo akajua hahe mundu.
Yes.
Hapa destiny inaweza shikwa au iachiliwe. Akamwambiaje?
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Wacha kucheza na Yakobo. Wakati imagine Mungu ameshikana, wanapigana na yeye.
Amen.
Unaweza kujua uwezo ambaye uko na malaika. Malaika wako na uwezo sana.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Na Yakobo ameshika malaika hivi. Mpaka malaika anaona huyu atanishinda. Tuko pamoja?
Yes.
Akamwambiaje?
Alimgusa panapo ufungu wa paja lake.
Akamguza wapi? Hapa. Rĩrĩa onire, wakati aliona sasa kuna pambazuka, alimguza wapi?
Hapo.
Sababu jamaa amekataa na yeye kabisa. Tiga na Jakubu. Jakubu nĩ koni mani. Nĩ kĩndũ ethaga harĩa angĩbora.
Yes.
Rĩtwa nĩ kĩndũ rĩethaga. Unafikiria wameng'ang'ana usiku mzima wakifanya nini? Nĩ pickpocketer. Nĩ mahuko ekaga atĩa? Yeah, ni mifuko alikuwa anapora mpaka asubuhi. Hey, no tukigia nĩ ũguo njoke nyume moko matheri John. Hatuwezi pigana hivyo nitoke mikono mitupu.
Yes.
Akamwambiaje?
Ukateguka ufungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akamwambia niache.
Niache niende.
Huyo ni malaika. Anamwambia niache niende kwa sababu kuna pambazuka.
Kuna pambazuka.
Jamaa amekataa na yeye. No nginya njethe makoini. Lazima nipone hii mifuko.
Amen.
Ndabora Labani nowe ũkũnema.
Asa.
Nawe kwanja ũkĩrĩ gatumainĩ. Labani ndĩraroaga nake mũthenya. Kuna majina watu watakuchukia.
Amen.
Akwambĩra ngiri twaririe. Jina yako inaweza kuwa imekubebesa, nikopeshe, lakini ya kulipa hakuna. Niletee, lakini sitaweza kulipa.
Kulipa.
Shida sio wewe, ni jina. Tuko pamoja?
Yes.
Mwingine hawezi kujifanyia kitu, labda apewe. Tuko pamoja?
Yes.
Hii ni jina limekubebesa utasa. Sema fire.
Fire.
Tukagiteithĩka rĩ, hii wiki tunasaidika.
Amen.
Maana tunaondoa pepo zote zilizosimama mbele yetu.
Amen. Amen.
Akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponi Sikia, nataka uelewe, sikuachi mpaka
bariki. Unibariki.
Alimuulizaje? Akamuuliza, jina lako Sikia, uhusiano na baraka inakujia wapi?
ni nani?
Jina Yakobo kwa hivyo haliwezi beba baraka. Si angemwambia tu nimekuwekelea mikono na nimekubariki na asiguze jina. Si ni kweli?
Yes.
Ndio ukimenya ngoma cio cikuohete na rĩtwa. Si ujue shida yako yote imekuwa kwa jina.
Yes.
Yeah. Akamuulizaje? Jina lako ni nani? Kwa nini Yesu akikutana na mtu anamuuliza wĩtagwo atĩa? Bartimayo.
Urenda atia? Si ni kweli?
Amen.
Umuhimu wa jina na destiny inakujia wapi? Wewe jina ile unaitwa imebeba kesho yako.
Amen.
Jina inaenda mbele, inafungua milango.
Oh yes.
Sio wewe, jina yenyewe.
Yeah. Ndio.
Ukisikia Uhuru Kenyatta anapita, no tukorwo twi haha.
Asa.
Ukisikia William Ruto anapita, eto tikuma harĩa nja.
Yes.
Ona tũngĩigua haiya ũyũ president akĩhĩtũka mũngĩndiga hana microphone. Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Ĩ mũngĩigua nĩ Kabuere ũrahĩtũka, mũngiuga catch fire.
Fire.
Si ni kweli?
Yes.
Lazima mambo ingine tuangalie.
Amen.
Hii utasa tuko nayo imetokana na majina.
Yes.
Tuhamwe?
Yes.
Mwekero mnanyita?
Yes.
Iko kitu mnashika watu wa Mungu?
Oh yes.
Nataka ukomboe majina ya watoto wako.
Amen.
Ukomboe majina yako.
Amen.
Ukomboe majina ya familia yako yote.
Amen.
Utoke katika utumwa.
Amen.
Akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo.
Yakobo.
Kai muraika akimenya, hii reke njikare wega ndigaborwo. Sasa malaika labda alishika koti. Haya, anatoka koti mofore. Yeah. Alafu
akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo.
Fikisha hapo. Mpaka hapo kuna kitu mnaelewa?
Yes.
Jina lako tena hutaitwa Hutaitwa tena Ila Kwa hivyo tuliona pale Yakobo ni mfanyikazi, lakini Israeli ni jina la maagano.
Yakobo. Yakobo. Israeli.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Sema wachomeke.
Wachomeke.
Walioniita majina ya upumbavu.
Majina ya upumbavu.
Tuko tunaona marĩtwa ma ngoma.
Amen.
Twarega.
Wachomeke. Eni, kana ti andũ a Ngai?
Yes.
Lazima wachomeke. Tiga gũtwĩtagĩra andũ ng'ombe na mbũri na ngũkũ. Hao ni watu, sio wanyama. Majina ya watu na wanyama inakujiana wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ingine watu wa Mungu lazima tufunguke macho. Ujue hiyo majina unaita mtoto ni majina aina gani?
Ndio.
Umenye nĩ kĩagakurehera.
Yes.
Ya. Tunaikomboa hiyo jina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akamwambia jina lako unaitwa hutaitwa.
Hutaitwa
Akamwambia jina lako hutaitwa tena ila
Yakobo, Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ameshindana
na Mungu na watu.
Ni watu wangapi hapa wamewachilia fire kama watu wa Rehobothu? Mpaka watu wa kijiji wanauliza, kaka kanitha kali ga fire.
Yes.
Kila saa fire, kila saa fire.
Fire.
Ni ũrĩa devil worship matuonirie.
Yes.
Ni ũrĩa tuonetio nĩ Illuminati.
Yes.
Hapa Illuminati ndio wametufanya matuonetie mwaki. Lakini na sisi hatujui kushindwa ni nini.
Ndio. Yes.
Hata wakuje na nini.
Yes.
Majina ile tunaitwa.
Ndio.
Mbere twĩtagwo mũturi.
Yes.
Nĩ gũtura.
Yes.
Tũratura njĩra nginya yoneke.
Amina.
Nafikiri hiyo jina ni mchezo.
Hapana.
Nilikomboa na bei kali sana.
Amen.
Ndathire kĩgongona-inĩ ngĩitaga maithori. Una ndingiuma na kĩndũ kĩngĩ weruta ũkombore rĩtwa rĩa
Yaku.
Ya ũrĩtue nyundo.
Amen.
Sisi hatutishwi na watu.
Amen.
Tunaguruma kama simba.
Amen.
Ukipita pale na ukuje uone wanani wanaguruma, utashangaa. Kwa sababu tumewekwa mashini na Mungu. Kuna alama kama Turarora matake tamerothi.
Simba. Yeah.
Ate ukae ate unakaa kama umenyeshewa.
Hapana.
Niki kwa nini? Nĩ ũndũ wa rĩtwa. Nĩ ũndũ ũretirwo nĩ sababu umeitwa jina. Yaani kajina kamekuzima Yakobo, ukikaa kidogo unapora ndugu yako. Anaitwa Esau. Mpaka imagine, mpaka unampora mpaka birthright. Yaani ikamũndũ wa level ĩrĩkũ?
Igũrũ.
Mpaka birthright unapora mtu. Hey. Rĩu rĩtwa ti mũthako.
Yes.
Hiyo jina si mchezo.
Ni kweli.
Haya, mpaka birthright unapora mtu. Yaani amefika mahali mpaka anafanya tukumitandwe. Tekniki ingine inamuelekeza kwa kamuti. Ati anaenda anakaa chini anachonga tumiti.
Ndio.
Anachonga anachonga mbuzi saa ile zinaenda kuzaa, zinawekwa mimba kulingana na vile anataka.
Yes.
Sio mtu tigana nake. Mpaka watoto wa Labani wakasema, Ngai ũyũ ndaragĩkuire ũtonga mũkoro ndũrakĩire ũtonga wothe wa baba. Sivyo maandiko inasema?
Yes.
Vijana wa Labani wakaanza kusemezana, na huyu kijana amebeba utajiri wote wa baba yetu.
Ehe.
Hau niho ambirie kũhingũka maitho akĩmenya njia ici ciothe macoke mabore. Athire ũtukũ.
Amen.
Kwa sababu ya jina.
Ndio.
Tuhamwe.
Yes.
Yes.
Hiyo jina yako imebeba ukora. Si nimewaambia jina ya msichana ilikuwa inaweka vijana kwao kwa geti. Hakuwa anatembea na vijana wasichana, marafiki zote walikuwa vijana.
Vijana.
Wakati wazazi waliangalia jina akasema sana, hapana, nitumuhererie rĩtwa rĩrĩkũ?
Rĩrĩ.
Gũtirĩ mwanake waingatirwo nĩ ithe. O nĩo meheririe. Jina limebeba utasa, limebeba mambo mingi sana. Usipoikomboa itakuweka kwa shimo.
Ndio. Sure.
Tumalizie.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali ni jina lako.
Aha.
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akabariki huko.
Akafanya nini?
Akambariki huko.
Akambariki. Baada ya kumbadilishia jina, akafanya nini?
Akambariki.
Akambariki.
Baraka zikaingia kwa sababu jina imebadilika.
Amen. Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Mnanielewa?
Yes.
Ndio.
Ubadilishiwe jina
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Chukua jina mpya.
Amina.
Pokea jina mpya.
Amen.
Tumevuta ile majina ambayo uliitwa na wachawi, ambayo watu walikuita.
I receive it. I receive it. Yes. Jesus name.
Nataka tuchapue watu watatu wanne ambaye hawangefika hata kama ameitwa namna gani.
Ndio. Ndio.
Jina Yusufu halingekalia kiti ya prime minister.
Yes.
Hiyo hamjui. Kimbia Genesis 41. Kimbia hapo 41 verse 43. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yusufu kwa baba yake alikuwa rejected na ndugu zake. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Yusufu katika safari yake alikuwa anaingia kwa jela kwa sababu ya hatima na jina. Ngai ndangĩahotire kũmũtwara, lakini mahali unakaribia kupata unashushwa chini. Ni bilionea, ako na kila kitu, angeongea na mpaka na president na amwambie hapana, nitatumia hii pesa na nitanyenyekea.
Yes.
Lakini mizimu ikamuuliza gĩtĩ gĩa baici ũngĩkĩria mĩaka ĩrĩ ũtũrie
Eh. Chini.
Jina.
jina. Ni malaika alikuja na jina na akaambiwa huyu atakuwa mkombozi wa wengi.
Ndio.
Kwa hivyo jina Yesu ni kukomboa wengi, si ni kweli?
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Yes.
Rĩaku warutire kũ? No tũgĩthiĩte wega rĩu njoki wega.
Pio.
Yes.
Kana atĩa ithe wamenya?
Yes.
Yeah. Ngoma ici no nginya itweherere.
Kabisa.
Hizi pepo lazima zituondokee.
Name of Jesus.
Yes.
Tunasomesa watoto akinya form 4 ukaigua kwĩra ndiraigua ta ngũthiĩ thukuru niĩ.
Ndio.
Karega thukuru.
Kĩritũhire.
Ya arabu. Ya nĩ rĩtwa. Tondũ hata nyanya yake akinyĩte tu ya 1902.
Yes.
Limitation. Limitation kupitia kwa jina.
Ndio.
Tunakomboa majina.
Amen.
Ukikomboa jina ya mke wako, ya mume wako, kama alikuwa ametoroka, utaona ndoa ikirudi.
Ndio. Ndio. Yes.
Na unaifanya kwa siri.
Amen. Amen.
Si atumwambie leo ni wakimenya tigo gikombora ritwa, mizimu no ikuhinga anga.
Niguo.
Unajua kuliharibika.
Yes.
Mke wangu anaitwa Wanjira, tigo githie riu.
Eh.
Nyaguthie, turutanjira uhingitie. Nani anaitwa Nyaguthie hapa? Nyaguthie inua mkono. Nani anaitwa Nyaguthie? Hakuna. Kwa hivyo Nyaguthie tigo githie.
Twende twende.
Uhingie Nyaguthie. Ni mama Nyaruge.
Mama Nyarugendo.
Nyarugendo. Nyarugendo, Nyarugendo.
Yeah.
Mama
Mambo ingine watu wa Mungu lazima tufunguke macho.
Macho.
Ati Nyaguthie.
Eh.
Ndagithire mutumia ko kai ucio athire etagwo atia Nyaguthie. No tuthiite wazee.
Yes.
Yes.
Yeah. Sijui kama tunaelewana nani Mr. Michael. Majina ingine inatuweka kwa mashimo. Tunakaa mahali pamoja kwa sababu ya majina. Yusufu alikuwa rejected akiitwa jina Joseph.
Joseph.
Mfalme wa Misri akaona hii jina haitafanya yeye akalie kiti vizuri, akambadilisha. Si hata Danieli alibadilishwa? Hebu angalia, akampandisha katika gari lake la pili aliyokuwa.
Naro.
Sikia ni nani? We, gari la pili, hatusemi ati hena gari igĩrĩ ibangĩtwo ati kuna gari mbili zimepakiwa pale, muingize hiyo ya pili.
Yes.
Sio hivyo, tunasema kiti ya pili kutoka kwa president, vice president, gari ya pili.
Yes. Pili.
Tuko pamoja?
Yes.
La pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti hivi hivyo, akamweka juu ya nchi yote ya
Yake. Misri.
Misri.
Thikĩrĩria, watu wakapiga makofi vizuri na wakamshangilia.
Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Lakini jina bado haijamkubalisha. Yusufu hangetawala Misri akiitwa Joseph, mpaka angebadilishwa jina aitwe jina ingine.
Ndio. Amen. Amen.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, mimi ni Mimi ni Na bila amri yako wewe hakuna nini, mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya
Farao. Farao. Misri.
Huyo jamaa amefanywa mkubwa, lakini Farao akamuita Yusufu Safeneza Panea. Jina imebadilishwa ama haijabadilishwa?
Imebadilishwa.
Sikia, Farao akamuita Yusufu Safenathe Panea. Cia thoma rĩtwa rĩu.
Safenathi Panea.
Tũgĩkĩte.
Yes.
Hiyo siri mnaijua?
Hapana.
Sio huo. Sasa mlikuwa mnafikiria ati makamu wa rais Yusufu amesema hivi. Mnafikiria ni hivyo? Jina Yusufu hakuna mahali ingeenda. Maana mizimu ya kwao haingemruhusu aitwe aingie katika ikulu.
Ndio.
Mpaka akabadilishwa jina.
Amen.
Hakuitwa Yusufu.
Amen.
Akamuoza Asenathi. Sikia, amepewa mpaka binti.
Amen.
Ndanaikania geto.
Hapana.
Rĩtwa rĩa mũtwara rebo.
Amen.
Mpaka ya kuoa msichana wa mfalme.
Amen. Amina.
Akwĩa ũrĩtwo kũ kana ũgũranĩte kũ to gũkĩũria.
Ja.
Wewe umeoa wapi? Jina limekukubalisha kuoa wapi? Sikia, akamuoza Asenathi binti Potifari, kuhani wa kuwa mkewe na Yusufu.
Oni.
Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Jamaa ameanza kuingia.
Misri. Amen.
Jina limebadilishwa.
Amen.
Jina lako hakuna mahali inaenda. Hatima yako haiwezi bebwa na hiyo jina. Ni kama injini ya turera umeweka hii gari, umeiweka injini gani? Ya hii gari ama hii? Yaani wewe ni turera.
Ndio.
Turera ambaye imebeba hatima kubwa. Mamilioni ya watu, mamilioni ya biashara.
Amen. Amen.
Lakini kainjini ni itaenda ama haitaenda?
Haitaenda.
Haitaenda. Sababu limitation iko katika jina.
Yes.
Haujarogwa. Jina ndio imekuwekea limitation.
Amen.
Ile deliverance tumefanya hapa, hakuna mtu hapa ako na demon.
Oh, yes.
Ile kitu iko kwa imejificha ndani, demon ile iko ndani yako ni jina.
Ndio. Amen.
Na tunaing'oa leo, tutamaliza Sunday.
Amen.
Maana hapa kuna watu watabeba utajiri.
Amen.
Unaona hawa mama?
Ndio.
Hizi vibeti zinabeba ma 50 bob, itabeba 300,000.
Amen.
Na uwe unaiwacha hapo bila wasiwasi.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Unaona hawa wazee, unaona hapa?
Ndio.
Hawa wataanza kubeba checkbook.
Amen.
Hawa unaona hapa.
Amen.
Hawa unaona hapa.
Amen.
Sababu majina tunaitakaza.
Amen.
Tunaikomboa ili waweze kubeba utajiri.
Amen. Amen.
Muthuri waku ti mũũru.
Yes.
Nĩ rĩtwa rĩmũhĩtagĩria.
Amen.
Mke wako si mbaya, ni jina inamkosea.
Amen.
Jina imebeba utasa.
Ndio.
Jina imebeba limitation.
Yes.
Lazima hiyo limitation iondoke.
Amen.
Yusufu ameitwa hivyo, ameitwa sana fadhali sijui nini.
Panea.
Yeah. Sikia. Joshua ni jina alibadilishwa.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Hiyo na mnajua ama hamjui?
Hatujui.
Hamjui.
Ndio.
Kimbia moja kwa moja mpaka Numbers 13 verse 16. Numbers ndani. Hesabu 13 mstari wa 10 na tuko pamoja?
Ndio.
Joshua alikuwa anaitwa Hosea. Jina Hosea haingeongoza watu.
Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Haingetumikia Mungu mpaka ikombolewe.
Amen.
Hatima ile alikuwa amepewa na Mungu, jina Hosea haingemfikisha mpaka Kanaan.
Yes.
Alifika Joshua ama hakufika? Wewe alifika ama hakufika? Kwa sababu ya kubadilishwa jina. Kama kadogo akinya waga gucenjia rĩtwa.
Nĩguo.
Usipokomboa jina hautafika kwenye Mungu amekusudia.
Ndio. Sure.
Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa.
Sikia, majina ya watu waliotumwa na Musa wakafanye Upelelezi. Tuko pamoja? Kwa hivyo walikuwa makomanda katika ile serikali ya kiungu, lakini majina inawaruhusu.
Ndio. Ehe.
Aha.
Waende kuipeleleza nchi.
Aha.
Na huyo Hosea mwana wa Nuni, Musa akamuita jina lake Yoshua.
Mwana wa naye twakinya hau.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Alikuwa anaitwa
Hosea.
Hosea.
Musa akamuita
Yoshua.
Gwĩ kũndũ tũtagathiĩ nĩ ũndũ wa marĩtwa. Mũndũ wothe wĩ Bible-inĩ, kila mtu ambaye ako kwa Biblia hakufaulu, hakufika kwa destiny na jina ya mama yake.
Ndio. Yes.
We kotarona ũrĩa Simon ekũgia Jesu we kĩgia kĩa mwana. Wewe kwani wewe hukuona vile Simon amesugua Kristo? Si ndivyo maandiko inasema?
Oh yes.
Nikio mũtũgirio gũkũ. Nĩ marĩtwa maya. Sema fire. Sema fire.
Fire! Fire!
Jamaa ako na destiny ya kuwekelea watu mikono wanapona wote, lakini anasumbua Kristo mpaka wakati Yesu alimwambia Simeoni, wewe kuanzia leo utaitwa Kefa, tafsiri yake Peter.
Ndio. Amen.
Ndio maandiko inasema.
Yes.
Lakini Simeoni hangefika mpaka ibadilishwe aitwe Peter, aitwe Kefa, itafsiri ifanyiwe utafsiri iitwe Peter. Tunaenda vizuri?
Ndio.
Nani anashika kitu leo? Nani anaona jina iko na kasoro?
Sana.
Hapo.
Yeah, jina iko na kasoro.
Sana.
Hapo.
Watu wa Mungu, unahitaji uwe na maarifa, unahitaji uwe na hekima, ujue mbinu ya kukomboa hii jina.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Afadhali ukae hapo masaa mawili uchoke na utoke na kitu.
Ndio. Amen.
Amen.
Tawe
Yes.
Yes.
kuliko tukuja hapa tupige kakara mingi ambaye haina msaada.
Ni kweli.
Bwana sifiwe. Na ndio maana niliwaambia hakuna wakati nitakuja kupoteza time hapa.
Amen. Yes.
Mimi ni kukufunza neno ambalo linakusaidia.
Amen. Amen.
Kama kuna mahali umefungwa, tunakukwamua, unaenda level nyingine.
Ndio. Amen. Amen.
Ukienda unaona nikinena hii neno.
Ndio.
By the way, mlisikia Sunday hapa. Mungu alisema aje tukimaliza ibada? Kama nilikuwa nimekondoa macho hivi, kama ungepeana hiyo neno hivyo, ngeulizana maswali. Niguo Ngai aririe hakati guo.
Niguo.
Si ndio tukimaliza ibada?
Yes.
Na Sunday mkanichukia sana. Mkanichukia sana kwa sababu ya neno la Sunday.
Yes.
Tondu twina chairman tutiendaga mitheko.
Yes.
Tulijibua ndani kama ile jana niliambia wanalika.
Amen.
Yeah. Usipowaambia ukweli unawaingiza kwa simo.
Ndio.
Sio tuwaite hapa tuanze kucheka na wao. Ni waambie mambo yale imewakondolea macho. Si ni kweli?
Yes. Ndio.
Mwanake nĩarokire. Ilikuwa fire si fire. Jana niliwaambia wanichukie, lakini ni watoto wangu, sitakubali waingie kwa shimo.
Amen.
Na mwenye alikuwa ameingia kwa shimo, tukasemezana na tukaokoka, tukasema hatutarudi kwa shimo.
Kwa shimo.
Yeah. Laudi ĩno nĩ kũhiũ. Tũrĩmũkundagia kiugo kĩa hinya.
Amen.
Wachungaji mkisimama ni kuweka watu vijiko kama 8 kia hinya na ukamatumia kanua na ukamakunĩka.
Amen. Wekera zip.
Amen. Hata mwimbaji alisema korwo Ngai akundanagia ũguo nĩ gwĩkĩra twĩrĩ tũrĩ na guts. Ũgakunĩka.
Amen.
Ndũ ametĩkĩre Ngai. Hizi roho haziwezi kubali Mungu mpaka zifinyiliwe.
Amina. Yes.
Na shida sio roho, ni majina.
Ndio.
Cũcũ ũrathiĩ kwa mũganga ũreciria no etĩkĩre ũigue kiugo.
Asa.
Na ni wewe umeridhishwa hiyo jina.
Hawezi.
Hawezi kukubalisha.
Hawezi.
Tuko pamoja?
Ndio.
Yes.
Mimi nataka nihubiri dunia mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila maarifa siwezi fika.
Sure.
Tuko pamoja?
Yes.
Hawezi fika kama huna maarifa.
Amen.
Maarifa ni kusemaje? Nataka kwenda mahali fulani.
Ndio.
Kwanza nitauliza Mungu, nitapitia njia gani?
Amen.
Lakini jina itakuonyesha mũndũ ageraga na gũkũ. Na ndio maana unaona unaweza kwenda makanisa pote na hakuna mahali unaridhika.
Yes.
Kwa nini? Hakuna kile Mungu ametumana chako hapo.
Ni kweli.
Na jina lako na pepo za nimeivuta kwa nabii yoyote iliyokanyanga.
Nimeivuta kwa nabii yeyote iliyokanyaga. In Jesus.
Sema wachomeke.
Wachomeke.
Ngoma icio irotoma.
In Jesus mighty name.
Amen.
Ti Tũgiire mũno. Wale walikuwa huku Wednesday mlishangaa. Kazi ilikuwa ya
Fire.
na fire tunaachilia kwa nani?
Bishop.
Bishop, Reverend, Apostle, Prophet, Pastor. Watu wa Mungu wamekuwa wachawi.
Kabisa.
Si ni kweli?
Yes.
Yeah. Wacha niwaambie, shida ni kurandaranda. Kwenda huko. Tosheka sasa.
Amen.
Sikia neno.
Amen.
Wekwa neno ndani yako.
Amen.
Utapata hekima ya kukomboa jina lako.
Amen. Amen.
Mpaka iende mahali Mungu anataka uende.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetiwa mafuta.
Yes.
Lakini mafuta yote imemwagwa na jina.
Kweli.
Kwa jamaa kuhuthia muno magagwita karĩtwa koru. Marĩtwa tũru mũno. So Joshua hangefika kwa hatima.
Yes.
Akiwa anaitwa nani?
Joshua.
Akiwa anaitwa
Hosea. Hosea.
Danieli 1 mstari wa 7. Chama ni ujire mathaa mathiĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No angĩkorwo yuthi ĩrĩa ĩraumire thinacara rĩ. To ũkĩũria John. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalieni verse 7, Danieli 1 verse 7. Umuhimu wa jina na kwenye unaenda. Danieli alikuwa nani mahali alienda? Danieli, jina Danieli ilibidi ibadilishwe ndio akatawale mahali alienda.
Yes.
Ni kweli?
Yes.
Alitawala akiwa Danieli ama akiwa jina ingine?
Jina ingine.
Kwa nini Danieli hangetawala? Kwa sababu ya limitation. Mkuu wa watowashi akawapa majina. Kireria.
Yes.
Danieli akamuita aje?
Belshazzar.
Kwa nini angemuita Danieli? Wewe, kwa sababu ni jina la kwao.
Yes.
Na pepo za kwao zimembebesha mizigo.
Ndio.
Kuna mahali utatawala.
Yes.
Ufanye nini? Mtu yoyote ako kwa Bible na alifaulu, hakufaulu na jina la baba yake.
Ndio. Yes.
Jina ya baba haiwezi kufaulu.
Yes.
Maana iko na demons. Demons ni kusema nini? Walikuwa wanachijia chini ya miti.
Ndio.
Ni kweli?
Yes.
Walikuwa wanachijia miungu.
Yes.
Kwa hiyo hiyo jina iko na limit. Mpaka Mungu a make sure amenenea mfalme yule abadilishe jina lake.
Amen. Amen.
Na wakati walibadilishwa jina, Danieli akakuwa genius.
Ndio. Amen.
Niko maandiko mega kati guo.
Niguo.
Hata mpaka wakati ndoto inakuja, anaielewa katika rohoni.
Yes. Amen.
Lakini jina Danieli haliwezi mpaka aitwe Belteshazzar. Beli?
Belteshazzar.
Na Hanania akamuita Shadrach, na Misael akamuita
Sadraka. Meshaki.
Meshaka.
Na Azaria akamuita Acio mageragira mwaki-inĩ ũguo na matihĩe.
Abednego. Amen.
Lakini majina ya ukoo wao wangejaribu kuingia nayo kwa moto mangĩahĩirio rũcinĩ tondũ rĩtwa rĩna kabuere thĩinĩ to tũgĩthiĩte.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Yes.
No mũramena kana wendo no ũrathiĩ wambatĩte kaũndũ keho, wendo no ũrathiĩ wambatĩte kaũndũ keho sababu kuna kitu mnaelewa, si ni kweli?
Yes. Amen.
Hawa watu wa Mungu ni lazima tuelewe.
Amen.
Hapa ni lazima tuelewe.
Amen.
Mbona hawa watu wanabadilishwa majina? Uhusiano wa kũrĩa ũrathiĩ rĩ, uhusiano wa kwenye unaenda na jina inatokea wapi?
Ndio. Ndio.
Inakujia wapi? Kwa hivyo majina imerogwa.
Yes.
Majina
Imelogwa.
leo tunarogora.
Amina.
Kwa nini nilikuwa nateseka hivi? Kwa sababu ya jina. Kwa nini nilikuwa napitia challenges hivi? Kwa sababu ya jina.
Yes.
Hiyo ni siri kubwa sana. Nataka muelewe.
Amen. Amen.
Nĩ thiri nditũ mũno.
Oh yes.
Mpaka Mungu akaniambia hawa watu wote unawatumikia, wanakufuata, unawaombea.
Ndio.
Ni madhabahu kwenye wamezaliwa ya wazazi.
Ndio.
Mnakumbuka tuliongea kuhusu mpaka ndoa. Harĩa mwagĩcemanĩtie mũgithi. Hizo zote.
Yes.
Hiyo yote tuliongea.
Ndio.
Ndio shida. Kilele chake ni jina.
Yes.
Si hata wakati ulikuja Nairobi kuna majina, yani ta imagine ngoma ile ciĩkaga vile zinafanya. Tunajua majina yako yote.
Yes. Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Ukaheo kaniki nĩ gũkake. Ing'ani athire ku? Kama kwetu nyumbani. Hali tutafika.
Yes.
Lakini kama tutaenda na hii jina, jina yako lazima uikomboe, lazima uiombee, lazima uitakase.
Amen. Amen. Amen.
Na kama ni kuling'oa, Mungu akikwambia ng'oa, utaing'oa na mizizi.
Yes. Amen.
Ũgũtũra ũkuĩte gĩko. We, ũgũtũra ũkuĩte gĩko.
Hapana.
Ati hata ukilala kwa kitanda, ukiwa kwa ndoto, ukonaga ngici nyumire thutha. We, kwani hujawahi ona kitu kama hiyo? Inzi. Unalala kwa ndoto unaona inzi zinakufuata. Ama umekaa mahali kuna inzi. Maana jina ni rejection. Naitwa rejection. Kama watu wamekureject,
Ehe.
leo wa reject ni rĩtwa ithuĩ tũkwende.
Hapana.
Sema fire.
Fire.
Fire. Watu gethiĩte. Watu wa Mungu, hapa si mchezo. Marĩtwa mwĩtagwo. We. We. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwekee Samueli wa pili 12:24. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine lazima tuiangalie sana.
Amen.
We Moses we. Marĩtwa maronge tucenjie, si ni kweli?
Yes.
Nĩ mũnjoki?
Nĩguo.
Hii tunaikomboa.
Amen.
Jina ya mtoto lazima uikomboe.
Amen.
Nona nginya rĩtwa rĩrĩa gĩthũngũ reta mwana ati Lucky Dube. Lucky Dube nĩ ya ndumbaga kũndumba na ici. Oh yes, kudumba. Kudumba oya.
Oh yeah, oh yeah.
Oya, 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 oya. Hata picha yenyewe ukiweka kwa nyumba ya Lucky Dube utadumbe.
Eh. Yes. Yo, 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 man.
Yo man, yo yo. Si ni kweli?
Oh yes.
Kila kitu iko na spirit.
Yes.
Jina iko na spirit.
Mm.
Picha iko na spirit.
Oh yes.
Nĩguo katiguo.
Nĩguo.
Hivyo ukiona mzee amekuja na picha ya Lucky Dube irarue, maana ameokoka, lakini atakuwa anaenda kwa bafu ama kwa choo anavuta bangi.
Eh.
Akikuja hapa Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩraikũ kĩa igũrũ.
Hallelujah.
Wewe kujaona mabishofu wanatoka kwa pulpit wanaenda kwa baa kwa sababu hawajakomboa nini?
Wako.
Majina.
Majina.
Hawa wachungaji unasikia wako na umaraya, hawajakomboa majina zao.
Mm. Yes. Ni kweli.
Hawa watu unaona wako kwa baa ni wachungaji, bado hawajakomboa majina.
Oh yes. Ni kweli.
Na ndio maana unakuta ni walevi, anasikia ndani yake anapenda Mungu, lakini anaingia kwa baa baadaye analia, nimefanya nini?
Oh yes. Ndio. Eh. Yes. Mm.
Watu wagithiite.
Yes.
Kabisa.
Si ni kweli?
Yes.
Lazima ujue umuhimu wa jina na kwenye unaenda.
Amen. Amen.
Unakuta ni askofu, ni akibishop, ametoka juu na makasfa ya
Eh. Eh.
Ehe.
pombe na wanawake mpaka chini.
Yes.
Kazi ya miaka 30 inarudishwa chini na siku moja, sababu soso ameanguka, amekuja na amemwambia gwito totikinyagaha, umefika namna gani?
Ndio. Sure. How? Mm.
Jina yako haifai kuwa pale juu.
Yes.
Yes.
Ndio unakaribia kupata kiti ya yule mkubwa, matejago wanakurudisha nyuma.
Ehe. Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Yes.
Tuhamwe wakai.
Yes.
Eh.
Sikia hiyo.
Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake.
We. Tumesema tunasoma. Tumesema tunasoma nini?
2 Samuel 12:24.
12. Okay, tugethie.
Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake, akalala naye, naye akazaa mwana, akamuita jina lake Suleimani.
Aha.
Naye Bwana akampenda.
Aha.
Akampeleka kwa mkono wa Nathan.
Sikia. Daudi amefanya hiyo mambo yote, hii tunaelewa.
Yes.
Na ile alifanya akaita mtoto nani? Suleimani.
Suleiman.
Naye Mungu akaona Suleimani nilisema atatawala, lakini jina Suleimani haiwezi kutawala.
Ndio. Eh. Yes.
Akatuma nabii.
Mm.
Leo ti nabii uragithie gucenjia ri akiuga atia?
Ndio huyo. Rĩtwa
Akampeleka kwa mkono wa Nathan.
Akapeleka kwa ndio ni nabii
Na nabii naye akamuita jina lake Yedidia. Yedidia.
Kwa ajili,
kwa ajili ya Bwana.
si usome kwa ajili.
Kwa ajili ya Bwana.
Kwa hivyo jina ya baba yake ni Suleimani, lakini ya Mungu
Ndio. Yes.
Ni Yedidia.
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 Mm.
Suleimani hangetawala, lakini jina Editia katika rohoni ndiyo ilimfanya awe tajiri na mtu mkubwa.
Hapana. Oh yes. Amen.
Sema fire!
Fire!
Wachomeke wote walioniita majina ya madharau.
Fire! Fire!
Kaigua rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo. Haiya. Nginya hau he mũndũ ũranyita kĩndũ.
Bio.
Jina liko na limitation kubwa sana.
Yes.
Yes.
Kuna mahali hatutafika.
Ndio.
Tunataka kuhubiri, kuwa matajiri, kuweka mabiashara, lakini kwetu hakujawahi kuwa na mtu mkubwa.
Yes.
Yule ameitwa kama wewe akuire tene uma taũni ya kwanyu. Wena wĩ mwega nĩ ũgĩũkĩte Nairobi gũthimĩra no ndũrĩ kĩndũ. Wewe ni afadhali umekuja kung'ang'ana, si ni kweli?
Yes.
Huyo hakukuja ona oragia ngari nĩkĩ kana ndege yahĩtũka akoraga tondũ ndarĩ ona indo ta irĩkũ.
Aisio.
Ya, watu wa Mungu, watu wangu wanapotea kwa kutokuwa na
Yes. Maarifa.
Maarifa.
ni maarifa tumekosa, sio neno.
Ndio.
Neno tuko nayo, kuomba tunajua, hata tunatoa laini vizuri, hata tuko na unabii.
Ndio. Oh yes. Kabisa. Yes.
Kwa pamoja
Ndio.
Yes.
Yame ciarĩrĩ kwanyu kwĩna brother yaku ũrabangĩrwo gũkua, ndugu yako, ndugu yako, ndugu yako, na ũrabangwo iko kifo kwa familia yenu, na tusipokuwa macho hiyo kitu ni serious.
Eh.
Nimesikia mara mbili hapa. Sasa hivi nikikuja hapa ndio Mungu ananiambia ongea ile kitu maana utasahau. Bwana asifiwe. Sema fire. Inua mkono.
Fire!
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo kifo irudi kwa wenyewe.
Hiyo kifo irudi kwa wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunasema hiyo kifo hivyo wamepanga mipango yao, tumeirudisha kwao kwa jina la Yesu.
Hiyo kifo hivyo wamepanga mipango yao tumeirudisha kwao kwa jina la Yesu.
Huo ni kuri.
Amen, amen, amen.
Na tumeondoa hiyo mapepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ako pamoja na yeye na atamuongoza.
Amen. Amen.
Mwenye amepangiwa hayo haitamshika.
Oh yes. Amen.
Wote waliokaa kikao tumesema wachomeke kwa jina la Yesu.
Oh yes. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Na hii mambo nawaambianga, ukienda nyumbani unaanza unaomba.
Ndio. Ndio. Amen. Naomba.
Unaambia Mungu hiyo mipango yote ipanguliwe na wewe Bwana. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaenda vizuri?
Yes.
Tunajua mpaka mtu anaitwa nani? Jabez. Kijana wako anaitwa kwaje? Oh, Perez. Perez ni kuka. Sijui. Hatutachagua. Dalika anaitwa nini? Yeah. Jabez angeenda mahali ambaye Mungu anataka. Jina ilikuwa limited. Kwanza inamaanisha uchungu, maisha ya uchungu. Si ni kweli? Lakini Mungu ni mwaminifu.
Oh yes.
Kama kuna mtu hapa anaitwa Jabez kiroho, hiyo jina tumeiondoa.
In the name of Jesus.
Andũ nĩ makunĩkaga na mageta mũndũ karĩtwa, watu huwa wanaita mtu kajina.
Yes.
Lakini hiyo jina iondoke.
Amen.
Tutamalizia na Genesis 49. Genesis
49.
Genesis 49. Sasa tunakomboa majina. Wende utafute dhabihu. Huyo mzee wako hivyo, sasa tunabomoa madhabahu yote.
Amen.
Hatuachi hata moja.
Hapana. Oh yes.
Tunafagia kila kitu, kila kifungo.
Amen.
Tunaimalizia hapa.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Na kutoka Sunday ukuja ukiwa umejitayarisha. Na niliwaambia kitu moja, kuvunja madhabahu, kitu cha kwanza kuvunja madhabahu, kile kinafanya madhabahu isibomoke ni kitu moja. Umeenda kuombewa lakini hujaambiwa. Kitu ya kwanza kuvunja madhabahu sio dhabihu, ni kuokoka ile ya kabisa, ni ile utakatifu ya kabisa.
Amen.
Hiyo ndio inavunja madhabahu.
Amen.
Yaani unaokoka kabisa na unaachana na dhambi.
Amen. Amen.
Hauwezi kuja hapa tuvunje madhabahu alafu usoke kirafu. Ati tumagofuja hata unaambia warefu tumagofuja madhabahu. Ongerera cuba tugĩbunjire madhabahu.
Gĩa gwitũ nĩ kĩagũa.
Gĩa gwitũ nĩ kĩagũa kĩgongona. Hapa tumevunja ama ni ujinga tunafanya?
Ni ujinga.
Si ni wana tunafanya?
Yes.
Kwa hivyo kuokoka ndio step number 1 ya kuvunja madhabahu.
Amen.
Kwa hivyo Sunday kuja ukiwa tayari kufanya nini?
Kuokoka.
Kuokoka. Yeah. Number 2, uwe mtu wa maombi.
Amen.
Number 3, ukuje ukiwa umejitayarisha.
Umejitayarisha kutubu dhambi.
Amen.
Ile unajua, ile haujui, yote Sunday ukuje ukiwa umejitayarisha.
Amen.
Dhambi za ujana, dhambi za soso, dhambi za ancestors na dhambi zile ulitenda, utakuwa umetenda asubuhi hiyo kuitubu, na tutasamehewa dhambi zote na watu watakombolewa.
Amen. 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 Amen.
Na jina tunaikomboa siku hiyo.
Ndio. Amen.
Hiyo madhabahu yote tunaibomoa mpaka ya majina.
Amen.
Tutakaze jina, tukomboe jina na tuombee hilo jina.
Amen. Amen.
Utakazwe na Mungu.
Amen.
Ukitoka hapa utaenda kwenye Mungu alikuwa amepanga.
Amen.
Tutikiona mũgĩthiĩ Rũraya.
Amen.
Tutikiona mũgĩthiĩ Dubai shopping.
Amen.
Tunanyitana andũ a Ngai.
Yes.
Sababu hapa tunaenda mpaka ng'ambo kutoka Sunday.
Amen. Amen.
Hebu imagine hapa kuna mtu utasikia ukipigiwa simu. Hatukuachana eti sana na wewe kawakirakarĩtio nĩkĩ? Kuna ndoa zitaanza kurudi.
Amen.
Sababu kile kimezuilia ndoa ni Nĩ ũkaigua mbĩ wa miaka mĩingĩ agĩkũhũrĩra mũndũ wakwa nĩ mĩaka 4 kuma twatigana ĩ, lakini sasa nataka turudiane.
Jina. Amen.
Sema tutarudiana.
Tarudiana.
Ĩni tondũ kwĩna Ngai.
Yes.
Ndoa zinarudi kwa sababu ilikuwa imetenganishwa na madhabahu na jina.
Zirudi. Yes. Amen.
Tumeenda vizuri?
Yes.
Tũtũgĩthiĩte.
Kabisa.
Tũtikionane ũkĩhika ũhiki.
Amen.
Mnafanya harusi.
Amen.
Hey.
Mchele tunayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, sababu Mungu wetu atatenda hayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaliza na hii.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku zijazo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Aliwaita awapatie majina.
Amen.
Apatie majina zao hatima. Jamaa alilaani watoto. Mzee alipatia watoto kazi.
Ndio.
Kazi gumu. Kazi walifanya hawa watu.
Ndio.
Akasemaje?
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben yu mzaliwa wangu wa kwanza.
Sikiza. Sikiza, hatima inataka sasa kufanya nini? Kupindishwa sasa. Yaani aanze sasa kuwa mlemavu.
Ndio.
Alikuwa ameenda vizuri sana.
Kabisa.
Lakini jina limeanza kuwekewa laana. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengi kwa ukuu na Yes, lakini
Ukuu. Nguvu.
Umekuwa kama maji yavukavyo mpaka. Basi nawe hutafana tena.
Hutafana Nani ako na ingine hapo?
tena.
Hata kama ni Gikuyu, utusomee hiyo verse 4 peke yake. Tuharakishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni lazima tuchambue.
Amen.
Tumekaa na shida kwa sababu ya kukosa maarifa. Si ni kweli?
Yes.
Yeah. Tuharakishe.
Ruben, ũrĩ irigithathi rĩakwa, ũhoti wakwa.
Niko nataka verse 4.
Oh, sorry. Wagagĩte ta maĩ na nĩ ũndũ ũcio ndũgacoka gũkĩra arĩa angĩ.
Ehe. Bwana, tondu
Tondũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo, ũgĩthahia ũrĩrĩ wakwa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa amefika mpaka level ya kulala na mama zake. Twĩ Rĩtwa rĩa ngoma Ruben.
Ndio.
Sema fire.
Fire.
Marĩtwa ma ndaimono.
Yes.
Unakuta kijana ni miaka 25 aigĩtwo nĩ cũcũ wa miaka 77. To gũgĩthiĩ tũgĩthiĩte rĩu mũkũrũ. Kijana wa miaka ngapi? 25. Matwaranĩte na 75.
75.
Na arora nĩ kairĩtu. Si mnaona mpaka kwa toko toko. Vijana wa 25 ako na cũcũ waite wanapigana.
Ng'ang'a.
To tũgĩthiĩte.
Chomeka.
Atĩ nĩ mata mako. Atĩ nĩ mata. Sema fire.
Fire.
Sema mata makũrũ.
Mata makũrũ.
Sema fire.
Fire.
How comes ukiona mwana waku wa miaka 30 ena mũtumia wa miaka 90?
Nĩtwarega.
Kiwa na mtoto wa miaka 90 utasemaje?
Hapana.
Sababu ya jina. Ruben alilala na bibi ya baba yake. Sikia, Kwĩna mũini wainĩte akoiga atĩrĩrĩ, ndigĩte rũtarĩ rwega. Nĩ mũkwamũkĩria. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia atĩ baba akĩgũra maitũ nĩ niĩ ndamwĩraga gaka nĩke rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Mũcaimo wao, rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Mũcaimo wa Nĩ mũmũĩ
Nĩ kega. Wanjeri.
Arĩ o kuo.
atĩ baba akĩgũra maitũ nĩ niĩ ndamwĩraga gaka nĩ kega gagũkuagĩre mondo.
Mondo.
Kwa hivyo mzee ni kihunguio sababu ana watu wasichana, ndio maana laana inakuja. Miaka 25 amelala na baba yangu na mimi nione kairetu nikuje nikaoe.
Ndio. Yes.
Ndimuroge kana ndimuroge?
Umerogwa.
Yes, ni lazima muangalie sana. Hapo ndipo laana ilitoka.
Yes.
Jana niliongea na wanarika nikawaambia hizo hatari zote. Hata mtu akikuja akimwaga pesa, hiyo ni yake, sikubali hata kidogo. Kutoka hapa bado ukalale na mzee kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Hiyo ni laana ambaye sijui itatolewa na lini.
Yes. Ni kweli.
Tutugithiite. Umekuwa kama maji ya
Umekuwa kama maji yavukavyo mpaka, basi nawe hutafana tena.
Hutafana tena. Sikia, hiyo jina imewekewa limitation. Ni kweli?
Ni kweli.
Aha, tuko na dakika 16. Aha.
Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu.
Aha. Aha. Yeah. Alafu
Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
ni aha. Sikia, Simeoni na Lawi, na ujue Lawi ni nani? Ni watumwa wa Mungu, ndio waliletea Musa hii laana. Nafsi yangu.
Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao.
Aha. Aha. Aha.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Aha. Na kwa aha. Kwa hivyo
Ghadhabu yao na ilaaniwe.
naifanya nini? Wamelaaniwa ama hawakulaaniwa?
Umelaaniwa.
Wamelaaniwa.
Sasa wacha nikwambie, wakati Yakobo alinena haya maneno, sio hawa vijana amelaani, ni wale watoto wako kwa mwili, ni wale uzao wanakuja.
Ndio. Yes. Yes.
Maana Simeoni na Lawi, hapo ndipo Musa alitoka.
Ndio. Yes.
Hasira zao, hebu rudi nyuma kidogo, sikia hasira ile iliua Musa. Aha, silaha, nataka mahali kuna hasira ni wapi? Hebu rudi tena. Simeoni na Lawi ni ndugu, ni ndugu. Panga zao ni silaha za walifanya nini?
Jeuri.
Aha, tuendelee. Nafsi yangu usiingie kati ya siri yao, fahari yangu siungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa Kwa
Ng'ombe.
Ng'ombe.
hivyo ghadhabu yao na
Ilaaniwe.
Ilaaniwe.
maana ilikuwa
Kali.
Kali yao
na hasira, maana ilikuwa haina
Huruma.
huruma.
nitawagawana katika,
Yakobo,
Yakobo.
nitawatawanya katika
Israeli.
Israeli.
Ni arathime kana ni arume?
Yarume.
Wamelaaniwa.
Nikio Musa athiaga akoria Ngai, sababu ametoka katika ukoo wa Walawi, anauliza Mungu, kwa nini mimi niliweka mama ya hawa mimba, unaniambia ni wabebe?
Ndio.
Tuko pamoja? Kwa sababu ya hasira ilitokana na nani?
Yes. Ndio.
Na babu ya babu ya babu ambaye alikuwa anaitwa nani? Yakobo.
Yakobo.
Akalaani Simeoni. Hasira katika damu, bloodline imewafikisha hapo. Wewe uko na damu ya mtu ako na miaka 500. Sema fire.
Fire.
Sema imwagike.
Imwagike.
Yeah. Tusione mambo mengine kama ni mchezo. Sio mambo, vifungo mingi tumetoa kwa familia, kwa majina ama kwa ukoo. Not viete.
Yes.
Endelea.
Yuda, ndugu zako watakusifu,
Sikia, Yuda ndugu zako,
Watakusifu.
watakusifu
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui
zako,
Zako.
wana wa baba yako watafanya nini?
Watakuinamia.
watakuinamia.
Leo tunainamia murithi wa Juda ama hatuinamii?
Tunamuinamia.
Hapo ndipo Kristo alizaliwa, kwa sababu hatima ilipeanwa kwa jina Yuda. Sema jina Sema hii jina.
Hii jina.
Hii jina ya madharau lazima iniondokee.
Hii jina ya Lazima iniondokee.
Na Esau akaambiwa na baba yake, wakati utachoka utalivunja nira.
Yes.
Nani amechoka na hiyo jina?
Umechoka.
Kama umechoka leo hiyo jina hautaenda nayo.
Oh, yes. Amen.
Maana inakuweka kwa utumwa.
Amen.
Nataka nimalizie, tuombe.
Yuda ni mwanashiba kutoka katika mawindo.
Sikia, Yuda ni mwana kutoka katika Aha.
Mwanashiba mawindo. Mwanangu, umepanda alinama akajilaza kama shiba.
Aha. Aha.
Na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Mwamusha. Okay, tuendelee. Ni mara nyingi tu.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Sikia. Sikiliza. Fimbo ya Nani anatawala dunia?
enzi.
Nani anatawala? Ni mũrũthi wa Juda ũratawala kana tiwe? Ni Kristo anatawala dunia ama sio yeye?
Yeah.
Jina lilitokana wapi? Hapa. Mũrũthi wa Ndiye ako na fimbo.
Juda.
Jina lako ni la muhimu sana.
Amen.
Enda.
Wala fimbo ya enzi halitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimbia 14 tumalize. Sikia mwingine amepewa kazi hapa. Na wewe uko na Kikuyu tuende tukiwa kitu moja. Aha. 14. Isakari.
Isakari ni punda hodari.
Atiriri tathikiriria. Isakari
Ni punda hodari.
Kwa hivyo usione
Punda. Beba beba.
Kusema punda ni kusema huyo mtu anafanya kazi gumu.
Yes.
Ako kwa mjeko, ako kwa hooking.
Yes.
Na kusema hooking si kusema ni baya. Hapana, maana yaweza kuwa ni ya muda mdogo. Hiyo unafanya ni ya muda mdogo ndio ufike kwenye Mungu anataka uwe. Lakini sikia, Isakari ni kama
Isakari ni kama punda hodari ajilazaye kati ya masisi ya kondoo.
Aha.
Akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri.
Aha. Aha. Aha.
Akainama bega lake ichukue mizigo. Akawa mtumishi kwa kazi ngumu.
Sikia, kisha hapo. Akawa mtumishi Kwa hivyo Yakobo alikuwa mtumishi, lakini Israeli alikuwa mteule.
Kwa kazi ngumu.
Tuko pamoja?
Yes.
Ndio mjue tunafaa tuwe na maarifa, tujue maisha yetu ni nini inatuangamiza. 17. Kuwa
Nyoka.